Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo takriban watu milioni 5 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Somalia kutokana na makali ya ukame ambayo yameshuhudiwa katika muda wa miaka 5 sasa. Wakati wa ziara yake nchini humo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kutoa msaada wa dharura kwa taifa hilo ili kuokoa maisha ya wananchi wanaokabiliwa na baa la njaa. Guterres amesema kwamba Somalia imeathiriwa pakubwa na mabadiliko ya hali ya anga, ingawa mchango wake katika kubadilika kwa hali ya anga ni mdogo mno.
Somalia is experiencing its worst series of 5 years of drought in recorded history, and I hope that the rain that is coming will persist and will help address the very challenging situation that was created in the country by drought. And although Somalis make virtually no contribution to climate change, as a matter of fact, Somalia contributes with 0.003% to the emissions that cause climate change. Although Somalia makes virtually no contribution to climate change, the Somalis are among the greatest victims. Nearly 5 million people are experiencing high levels of acute food insecurity. And of course, rising prices make matters worse. So I call on donors and I call on the international community to step up their support, to urgently fund the 2023 Humanitarian Response Plan, which is currently just 15% funded. The Somali people deserve the solidarity of the international community and deserve it to prevent malnutrition and displacement, to save lives, to avert famine, but also to be able to launch a new process of stabilization and development in the country and to build up its capacities to fight Shabab with even more efficiency than in the recent past.
Na tukitoka Somalia turejee humu nchini ambapo ujio wa janga la corona mwaka 2020.